Mama, usijidharau kwamba wewe ni mama. All the time, do your best. Ikiwa unafanya biashara, do your best. Ikiwa uko kwa chama, hakikisha kwamba pesa yako haipotei. Usimpatie mtu pini yako. Kama unifanya kazi ya ualimu kama mimi, nifanye my best. So akina mama tufanye bidii wherever we are. Tuhakikishe kwamba kile ambacho tunataka kufanya kinafanyika kwa ukamilifu. For me as a first lady, nimeambia governor kwamba sitasimama, sitanyamaza akina mama wangu wakiteseka. So I'm fighting for the rights of women and the youth. Akina mama na vijana is my cup of tea. I'll always speak for them, I'll always fight for them. And it's for this reason that nimeamua kama first lady, the teen mothers niwarudishe shuleni. And therefore, siwarudishi shuleni kwa sababu nataka waendelee kuzaa nyumbani. Siwarudishi shuleni kwa sababu nataka waendelee kuzaa mapema. Warudishe shuleni hao wachache ili waweze kuwa champions wa kunisaidia kuambia wengine kwamba mimba ya mapema ni mbaya. And therefore I want to urge you mamas, wamama wenzangu, tuwaelekeze watoto wetu kwa njia mzuri, wasipate mimba za mapema because mimba za mapema zina changamoto nyingi na zina shida nyingi. But as we speak to the girls, let us speak to the boys. Because hii mimba haipatikani na msichana peke yake. Inapatikana na mtoto msichana na mvulana. So we speak to our children, both genders, tuwaeleze kwamba wasome kwa bidii kwanza, watazaa baadaye wakati unaofaa. At the same time, ningependa kusema kwamba kama kina mama tuendelee kufanya bidii na tushikane mkono. I want to urge our female chief officers and cabinet ministers. Wherever you are, hakikisha kwamba unashika mama mmoja mkono. So that akina mama wa Kakamega tuweze kuendelea mbele. Tukishikana mikono tutafanya mambo mazuri pamoja na jamii yetu ya Kakamega itaendelea mbele.